Kwa kawaida wanawake wengi ambao wapo kwenye hatua za kwenda kujifungua mara nyingi ni lazima awe na machozi, uchungu, yani wakati mwingine hata hasira, yani tunajua tena. Lakini imekuwa tofauti sana kwa Vanessa Mdee. Watu wameshangaa, kumbe inawezekana ukaenda kujifungua ukiwa una furaha tu, yani umefurahia, yani unaona uchungu lakini kama huoni uchungu vile. Bwana, sio kawaida. Vanessa Mdee bwana mwenzetu huyu, maisha ya Marekani huko na nini yamemkamata kweli kweli. So kwake imekuwa ni tofauti na tulivyozoea. Of course ameweka wazi sasa ni miezi 9 na wakati wa kwenda kujifungua umefika, na Jumatano ya leo ndo ameshare video hiyo ambayo ameweka wazi kwamba anakwenda kujifungua. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa Mdee akiwa na furaha kweli kweli amepost video hiyo akiwa na bwana wake, mchumba wake Rotimi, ambapo pia ameandika na caption nzito kweli kweli, ambapo nitakusomea hapa. Ameandika, "To think 9 months of this journey all comes to his very moment. On our way to the hospital, everyone we are nervous but excited. We are calm but hyped. All of this blended into this one amazing emotion of love. She is coming." Anamtagi Rotimi na pia Vanessa Mdee. So wameandika hivyo na hii video wameishare kwenye kurasa zao. Rotimi kaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Vanessa Mdee kaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. So wanaonyesha namna gani wako na furaha, namna ambavyo wanasubiri kupata lile vibe ama ile hype baada ya kupata mtoto, lakini pia ameweka wazi kwamba she's coming. So ni mtoto wa kike huyu ndiye ambaye anatarajiwa kuzaliwa kutoka kwake Vanessa Mdee. So mashabiki na wadau tofauti tofauti wamepokea kwa furaha kweli kweli. Kuna huyu jamaa anasema hivi, kumbe unaweza kwenda hospitali kujifungua ukiwa unatabasamu hivyo, hata kichwa hakiumi. Da, kweli tutafute pesa bwana. Wanashangaa inakuwaje Vanessa Mdee anakuwa na furaha hivi. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mwingine anasema, "Date Nigerian men and forget about your ex. We are only 11 left in the market." So anaonyesha namna gani wako na furaha sana, yani anafurahia na kiasi kwamba anasema da, Vanessa kweli alipata mtu ambaye atamfanya hata aweze kusahau ma ex wake, na anasema wao wamebaki 11 tu kwenye soko. Jamaa na utani kweli. Haya, kuna anasema yani ukimpata wa hivi unazaa hadi hospitalini wakufukuze au wakufunge kizazi kwa nguvu. Haya, mdau mwingine ukaguswa kweli kweli na namna ambavyo Rotimi ana upendo wa dhati kwa Vanessa. Ukitazama hiyo video unaweza ukaona namna gani mambo yalivyo. Sasa mimi kabla sijaendelea kusoma comment, na kwamba nikuachie hii video uione sasa Vanessa pamoja na huyu bwana wake wakiwa na furaha kweli kweli kuelekea kwenye kujifungua, alafu nitarudi hapa.
Where are we going?
It's hospital time.
Hey.
Contractions, contractions. 5 minutes, 6 minutes, I'm monitoring, you know what I'm saying? It's about 45 seconds. And so we're going now because at 45 seconds, it's a place where the body needs it to, okay, all right. So we're going, we're leaving now, guys. It's time. Oh, man. Lily Money's on the way.
You know a lot about contractions.
Hey, contractions, man, about 6 minutes. It says it's about 6 minutes for about an hour. Actually, there's a 5-1-1 rule. I was researching, there's a 5-1-1 rule. So the 5-1-1 rule means every 5 minutes for a contraction that goes as long as a minute for the duration of an hour is when you go to the hospital. So that's hence why we're leaving right now, guys. It's happening, y'all. So I got my blanket. Baby's good. We packing up. Got my pillows. Gonna be a long couple days. You know what I'm saying? It's gonna be a long couple days. Get the bag. See, I bought a big screen TV because there's another set of eyes that's gonna be here. So I got a bigger TV. You know what I'm saying? Got my bag and everything. So I'm gonna see y'all. You know what I'm saying? I'm gonna see y'all. Okay.
Pasi na shaka umejionea vyema kabisa namna ambavyo wako na furaha na wanatarajia kwenda kupata huyo mtoto wa kike. Wadau wanaendelea kufungua kwenye comment. Kuna hapa anasema, kwa hiyo Rotimi, unataka wanaume zetu tuwaonaje? Da, sema wanaume kama Rotimi wako wapi? Maana hawa wetu Mungu atie mkono wake. Umeona eh? Ngesema blessing bro, safe delivery. Haya, ngesema she must got a high pain tolerance. Haya, ngesema yani ukipendwa nyie hata uchungu unakuja ila unafurahi jinsi mwenzio yuko pembeni yako anakupetipeti na kufurahia zijani. Haya, wale tulioenda mnazi moja wenyewe na mapochi yetu na dereva wa daladala, basi tuseme Bwana yu mwema, tulijifungua salama. Mwingine anasema best of luck, In advance. Unasema Mungu Baba nipe kama huyu. So Rotimi bwana anazidi kubeba credit zake hapa. Unasema haki tena, kuna wanaume kama Rotimi halafu kuna zile mbuzi zinazurula everywhere, tujiokote. Ah jamani, Rotimi anazidi kubeba credit zake hapa kutoka kwa wadau, wanafurahia kweli kweli kile ambacho anakifanya kwa mkewe huyu ambaye anaitwa Vanessa Mdee. Haya, huyu hapa anasema mmeshaanza na kufanana. Mwingine anasema mwanaume wa hivi hata kama ni OP, yani operation, nitazaa kila mwaka, safe delivery V, amemwambia hivyo. Mwingine anasema yani mimi naenda kujifungua hata fahamu sina, lakini V anacheka tu, umaskini mbaya nyie. Haya bwana. So ndo hivyo bwana, wadau mbalimbali wametuma maoni yao kuwatakia kila laheri, nasi tunamtakia Vanessa Mdee kila laheri kwenye safari hiyo ya kwenda kujifungua mtoto, kwa sababu ni neema na baraka. Of course ana mtoto wa kwanza, lakini huyu anakwenda kuwa ni mtoto wa pili. Nafahamu kabisa Vanessa huyu ni mwenzetu hapa Tanzania, msanii wetu ambaye amefanya muziki kwa muda mrefu kabla ya kutangaza kuachana na muziki, na sasa hivi anaendelea na maisha yake mengine nchini Marekani huko, fresh kabisa, kiroho safi. Na kama hujui ni kwamba huyu wa kuitwa Rotimi tayari ameshamchumbia Vanessa Mdee na wamekuwa pamoja kwa miaka kadhaa sasa. Toka alipoachana na Jux akaamua kuendelea na maisha yake, baadaye akawa na Rotimi mpaka sasa hivi amebarikiwa mtoto wa kwanza na sasa hivi anakwenda kubarikiwa mtoto wa pili. So kashamchumbia, tunachosubiri sasa hivi ni ndoa. Na Msasa Online tuliwe kufanya interview na mdogo wake ambaye ni Mimaz, na alifunguka mengi sana akisema sasa hivi dada yake ana furaha sana kuwa na bwana kama Rotimi kwa sababu amekuwa akimtunza, amekuwa akimjali, na alienda kuwatembelea Marekani. Kwa kweli alisema wanaishi kwa furaha mno, yani katika moment ambazo amewahi kumshuhudia dada yake anaishi maisha ya furaha, basi hakuna moment kama sasa hivi akiwa na huyo bwana wake Rotimi. So safi kabisa, maisha yanaendelea, wananunua nyumba, wananunua magari, yani Vanessa ana amani ile kinoma noma. Sasa sijui kwa sisi ambao tunapenda mziki wake kama atarudi siku moja tuendelea kutupa burudani au ndo imeisha hiyo. Ameona bora tu aendelee na maisha yake mengine, lakini burudani tusahau kabisa. Tunamiss sana Vanessa kwenye mziki kiukweli, lakini ndio hivyo, yeye ndo kafanya maamuzi na huwezi ukayapinga, kwa sababu akiamua mtu mwache amue. Washamshauri sana na nini, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo alikuwa amechukua uamuzi, na hatuwezi kujua sababu ambazo zilimfanya yeye aamue kuweka msimamo kwenye kuachana na muziki. Lakini mwisho wa siku familia, maisha yanaendelea kiroho safi kabisa, fresh kabisa, maisha mengine yanaendelea. So kila heri Vanessa, Mungu akubariki, mpate mtoto mzuri, maisha yaendelee kiroho safi kabisa. Bwana, subscribe hapo ndio kupata story nyingi zaidi, na pindi tu tutakapotupata taarifa kwamba tayari mtoto katua duniani, basi sisi pia tutakujuza yote hayo kupitia kioo kimoja tu cha Msasa Online, kwa sababu sisi huwa hatuna mbambamba. Nasemaje? Msasa kisasa zaidi.